Basi kwanza kabisa ni washukuru wote ambao tuko hapa kwamba Kristo ametubariki. Asante kwa muda wako mzuri, asante kwa kujitoa ili upate elimu ya Bwana Yesu Kristo. Tunashukuru kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, tunaangaziwa na neno la neema. Na niwashukuru wale ambao ni wafuatiliaji wetu, wanafunzi wazuri ambao wanatufuatilia, wanatusikiliza popote mlipo, tunawapa kongole na nawashukuru sana wale ambao wanapojifunza nao wanafundisha wengine. Kristo amewabariki sana. Mnafanya kazi njema, kazi ya Kristo. Hilo ni agizo kuu. Nendeni kote ulimwenguni, mwende mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. So ni jambo nzuri unapofanya hivyo, kuwashirikisha wengine kila ambacho na wewe unakipokea. Na usisahau kusubscribe pale chini, na usisahau kushirikisha watu wengine, marafiki, dada, mchungaji na hata washirika wako, washirikishe. Injili ya Yesu ni injili ya kushirikishana. Unashirikisha wengine ili wapate kujua. Kama umepata mahali kuna fundisho nzuri, kuna kitu niliandikia Matthew kwenye, nilimtumia fundisho fulani kwenye WhatsApp, akasema kitu kikanifurahisha sana. Akasema kwamba mchungaji akikosa mwalimu kweli anakuwa anafanya vitu vya, yaani mtu anapokosa mwalimu anafanya vitu vya ajabu ajabu sana, na hawezi akaufikia ukweli wa neno la Mungu kabisa, kwa sababu hana mwalimu na hana mahali anajifunza. So tunashauri kwamba hata kama wewe ni mchungaji wa kanisa, wewe bado unahitaji kuendelea kujifundisha. Tafuta mchungaji mzuri ujifunze kwake. Haleluya. Tafuta, usiseme wewe ni mchungaji ati ulishafundishwa imetosha. Unajua unasikia mtu anakuambia, mimi yale nilifundishwa hayo ndio yametosha, sitaki kuongeza, sina haja ya elimu nyingine. Hii si elimu nyingine, ni ile elimu ya Kristo. Kuna namna maandiko yanachambuliwa. Jifunze kuchambua maandiko, wanasomaje Biblia, jifunze. Unawezekana ulisoma ama ulifundishwa, ulienda theology, ama ulifundishwa na watu ambao bado walikuwa wamepungukiwa na ufahamu. So tafuta mwalimu mzuri. Wewe si niambia kabisa hawako, wako walimu wazuri ambao wamepopea sana katika habari za neema ya Mungu. Jikabidhi pale, jifunze kwake, mfuatilie hata kama yuko Kenya, yuko kwa nchi nyingine, mfuatilie, bora upate kilicho chema zaidi na kilicho bora. Haleluya. Kila mtu anajifunza kwa mwingine. Wewe sisema wewe ulisaliwa unajua, unajifunza kutoka kwa mwingine. Utakuwa mchungaji ambaye unang'ang'ana na maandiko, utafundisha watu vitu vingi ambavyo mwishowe utakuta kwamba uliwakosea, uliwatanganya na hukuwahubiria kweli. So tamania kupata mahali ambapo unaweza ukajifunza injili ya kweli, na ukipata kaa pale, fuatilia, shiriki pale, kushirikisha, shirikishe pale kwa ajili ya kupokea zaidi, na itasaidia wewe mwenyewe na wale ambao wanakusikiliza, itakuwa ni salama kwao. So tunasema injili tushirikishane na tushirikishe watu wengine waweze kupokea. So hata sisi tulikuwa hivyo, namna tulivyokuwa tunachambua maandiko miaka miwili ya nyuma kule ni tofauti na leo vile ambavyo tunakabili maandiko. Haleluya. Namna tulivyokuwa tunasoma nyuma, tunaomba nyuma ni tofauti na leo. Namna tulivyokuwa tunaimba miaka mbili nyuma ni tofauti na vile tunaimba leo. So tunaendelea kukua na kukua. Neno la Mungu ni lile lile. Tafsiri ndio inahitajika watu wafundishwe namna ya kuyakabili yale maandiko kama vile Kristo alivyofundisha wanafunzi wake. Na tunasema kwamba ukitaka kujua kwamba kile unachofundisha hakiko ukitaka kujua kwamba kile unafundisha kiko sahihi, mtazame Kristo pamoja na wanafunzi wake. Kile mitume hawakufundisha na wewe usifundishe. Ukikuta kwamba mambo nayoyafundisha, ukitaka kuyapima, enda kwenye nyaraka mahali ambapo mitume wamefundisha, maana hao wamefundishwa na Kristo. Ukiwasoma wao, manake unamsoma Kristo. Ukiona kwamba kile unafundisha ukilinganisha na kile mitume walifundisha, uone kwamba ni vitu viwili tofauti, jua kwamba kile wewe unafundisha sio sahihi. Peta uache na utafute mwalimu ambaye atakuelimisha katika maandiko Yaliyoandikwa. Haleluya. So hivyo ndio andiko, fundisho linapimwa. Ukipita kile cha mitume wewe bado, ukipunguza wewe bado, lakini unahitaji kufundisha exactly kile mitume walifanya nini, walifundisha. Nje ya hapo, Bwana, kazi yako si nzuri, si njema, na ikipimwa itateketea na utapata hasara. Haleluya. Damu ya Yesu ni nini? Ikiwa ni volume part 6 na tunataka tuone Yesu aliposema kwenye Yohana 6:63 kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Alikuwa akiongelea kile ambacho ni uzima katika ufufuo wake. Nafikiri tulisema hivyo. Anaposema John chapter 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Alisema mambo haya kwa sababu kabla ya mstari huu, mistari ya nyuma, kulikuwa na mapishano kwa sababu ya hoja ambayo Yesu alikuwa amesema kuhusu kwamba ukila ni lazima mtu akule mwili wake na anywe damu yake ndio awe na uzima wa milele ndani yake ama urithi ufalme wa mbinguni. So kulikuwa na issue, kulikuwa na manunguniko kwamba itawezekanaje kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake na ndio tupate kuishi. Yalikuwa mambo ambayo yalileta manunguniko. So ndio Yesu akaja akawaambia kwamba roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. So maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. So alikuwa anazungumza nini? Alikuwa akiongelea kile ambacho ni uzima katika ufufuo wake, ni kile ambacho kilikuwa kitatolewa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya! Roho ndiyo itiayo uzima. So Yesu Kristo ni roho inayouisha, ni roho ya kuisha, ni roho itiayo uzima, Yesu Kristo katika ufufuo wake. Kumbuka kuwa mwandishi wa kitabu cha Waebrania alielezea kwamba damu ya Yesu ilisafisha dhamira zetu kutoka kwa matendo mafu ili tumwabudu Mungu aliye hai. So elewa kwamba tunajifunza damu kwa sababu watu wengine wanasema damu tumwake kwenye barabara tusafishe nini na tujitakase nayo, tunywe, tumweshe mapepo na mambo mengi. Lakini tunaendelea kujua maana ya damu Yesu ni nini. So huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania alieleza kwamba damu ya Yesu ilisafisha dhamiri zetu. So hebu mtu atusomee Hebrews chapter 9:14. Tuone kabisa huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania ametaja sana kuhusu damu ya Yesu na amefundisha sana damu, mambo kuhusu damu ya Yesu.
Waebrania 9 mstari wa 14.
10 ya.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Aliye hai. So ndio umwabudu Mungu aliye hai lazima upitie damu ya nani? Ya Kristo, damu ya Yesu. Hapa analinganisha, alikuwa analinganisha kila ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye Agano la Kale. Damu walizokuwa wanatoa, wanachinja wanyama na damu zile wanatakasa nazo ama wanasimamia kwamba siwaondolee dhambi. So tukaona kwamba sadaka za Agano la Kale zilipakisha kumbukumbu la dhambi, watu kujiona guilty, kujiona kwamba bado hawafai, bado wanahitaji msaada. Lakini anasema ni si zaidi damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya wanyama waliokuwa wanatolewa kama sadaka za dhambi miaka ya nyuma ya Agano la Kale. So anasema kwamba basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa. So damu ya Yesu Kristo inahusu Roho wa milele. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo inahusu Roho wa milele, alijitoa nafsi yake. So pia damu ya Yesu Kristo inahusu yeye kujitoa. Damu ya Yesu maana ni maisha yake, ni yeye kujitoa, ni kutoa nafsi yake. Unakuwa unazungumzia damu ya Yesu. Alijitoa. So damu ya Yesu hapa anazungumzia kuhusu Roho wa milele, anazungumzia Roho wa milele, alafu anazungumzia nafsi yake kwa Mungu kama sadaka. So Yesu kujitoa kama sadaka pia ni damu ya Yesu. Inaitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni yeye kujitoa kama sadaka. So anasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. So Yesu ametolewa, damu ya Yesu kumwakika ama kutolewa ni yeye kutoa maisha yake. Ni yeye kutoa maisha yake. Anasema itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. So damu ya Yesu inasafisha mpate kumwabudu Mungu aliye hai. So neno safisha, nataka tuangalie, maana anasema itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. So kuna hili neno safisha. Neno safisha limetokea kwenye hili neno la Kiyunani. Neno hili limetokea kwa hili neno la Kiyunani. Neno safisha ni neno katharizo. Katharizo ni K A T H A R I Z O. Narudia K A D H A R A R, nimesema T H A R I Z O. Katharizo. Neno safisha ni neno katharizo, linamaanisha kusafisha. Linamaanisha kusafisha. Anaposema itawasafisha. So neno safisha ni katharizo kwa lugha ya Kiyunani, likimaanisha kusafisha. So lilitumika mara 30. Neno hili limetumika mara 30 katika vitabu vya Agano Jipya la Biblia. Neno hili katharizo, neno kusafisha hili ama safisha, neno hili limetumika mara 30 katika vitabu vya Agano Jipya la Biblia. Imetumika mara 30. So ni neno ambalo tunaweza sema kwamba liliwekewa msisitizo sana. Lilitumika pia katika maandiko yafuatayo. Acha tuangalie kidogo katika maandiko yafuatayo ili neno katharizo. Matthew 8:2. Mathayo 8:2. Utasoma? Soma kama umefika pale.
Mathayo 8:2. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Ndio hilo neno kunitakasa, ndio neno katharizo. So neno kunitakasa ndio kunisafisha, ndio safisha, ndio katharizo. Likimaanisha kusafisha, linamaanisha kusafisha. So toleo la USV limetumia neno takasa, kunitakasa, takasa. Limetumia neno takasa ama kunitakasa. Mathayo 11:5. Matthew chapter 11 verse 5. Leo tutakimbia, so kama unaandika utaandika kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda ambao umeenda sana.
Mstari wa 5,
Matthew 11:5.
vipofu wanapata kuona,
Vipofu wanapata kuona.
viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa.
Umeona, ndio hilo neno wenye ukoma wanatakazwa, ndio neno katharizo, kusafisha. Viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. So mtu akisikia tu hapo maskini wanahubiriwa habari njema, ameshaanza kuangalia maskini wa mwili. So hebu tena tumeona hapo, tena tumeona neno kutakaswa lilitumika kwa ajili ya kuwatakasa wakoma. Neno hili kutakasa lilitumika kwa ajili ya kuwatakasa wakoma. Lilitumika sana kwa ajili ya kuwatakasa wakoma. Kutakaswa, kutakaswa. Kuna neno kutakaswa kwamba wanatakaswa, wanatakaswa, wenye ukoma wanatakaswa. So neno hili limetumika kuwatakasa, lilitumika pia kwa ajili ya kuwatakasa wakoma. Waefeso 5:26 naye inasemaje? Ephesians chapter 5:26. Wakoma, yani nimesema neno, si unaona Matthew 11:5, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma, UKOMA, not A, wanatakaswa, wenye ukoma wanatakaswa. So neno katarizo, neno takasa hili ambalo tumesema neno ni kusafisha. So lilitumika kwa, tunaona hapa limetumika kwa kuwatakasa wakoma. Wanatakaswa. So ni kwa ajili ya kuwatakasa wakoma. So Waefeso 5:26.
Anasema hivi, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Sasa unaona kuna neno alitakase. Alitakase ambaye ni kufanya nini? Kusafisha. Haleluya. Kutakasa ndio kusafisha. So hapa ni neno ni kunasema ni ili makusudi alitakase ambako ni kulisafisha. Ndarudia kusema hivi. Natamania nangu watu waelewe kusoma Biblia. Hata mimi naendelea kujifunza, na kitoko ambacho naendelea kuona ni kwa sababu mara mingi wanafuatilia mwalimu vile anavyokabili maandiko. Haleluya. Maana mtu atakuja Mathayo atakwambia ili makusudi alitakase, alafu anakwambia kuna kutakasa, alafu anasema na kuna kulisafisha. So kuna kutakasa kwanza, alafu akishatakasa, alafu sasa atasafisha kabisa. Maandiko nafsi maujifunze kwa mwalimu anavyoichambua maandiko vile yamefuatana. So ili makusudi alitakasa, tumesema ili neno kutakasa ni kusafisha, ni katariso. So ni ndio hilo neno alitakase ni kulisafisha kwa maji. Maana kutakasa kule ni kusafisha kwa maji. Maji katika neno, maanake maji ni lugha ya picha kuzungumzia nini? Neno. Haleluya. So usianze kusema kulisafisha katika maji katika neno kwamba unaokoka alafu unapelekwa ubatizwe alafu uhubiriwe neno. Maana unasikia watu walio kanisani lazima wabatizwe kwanza. Mtu akija okoke abatizwe kwanza ndiye endelee kufundishwa. Hapa maji ni lugha ya picha kuongelea neno la Mungu. So ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Angalia matumizi hayo. Tito 2:14. Tito 2:14. Inasemaje?
Mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
Ukisikia alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Sasa kila kinafaa kiring ndani yako ni kwamba hiyo tayari ni vile tunavyoita damu ya nani? Ya Yesu iliyomwagika. Maanake alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu.
ili atukomboe
So kwa nini Yesu Kristo alijitoa? Ni ili atukomboe na maasi yote.
na maasi yote na kujisafishia watu
Umesikia neno hilo katarizo, kujisafishia watu
wawe miliki yake mwenyewe,
wawe miliki yake mwenyewe.
wale walio na juhudi katika matendo mema.
Sana maana kwamba unafanya juhudi ya matendo mema ndio upate haya. Hapana, ni wakati ambapo kwanza umesafishwa ndio ukuwe na matendo mema kutokea kwa kile ambacho umepokea ndani yako. So toleo la SUV limetafsiri linasema kujisafishia. So kuna safisha, yani kuna hilo neno safisha. So umetumia neno safisha, ndio hilo neno katarizo. Safisha, ndio hilo neno kutakasa. So ndio neno kutakasa. So 1 John chapter 1:7. 1 John chapter 1:7.
Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake
Umeona sasa hapo na hapo ametumia jina na damu yake, na kwingine anatumia kwamba akajitoa nafsi yake.
Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yatusafisha dhambi yote. Yatusafisha dhambi Yote. Ndio hilo neno kusafisha. So ukisikia neno kutakasa ni neno kusafisha, yaani lina maana ya kusafisha. Neno kutakasa lina maana ya kusafisha. Hapa pia tumeona neno safisha, ya tusafisha. Kuna neno safisha limetumika kwa ajili ya kazi ya Kristu ya kusafisha au kutakasa kutoka dhambini. Neno hili ya tusafisha ama neno hili safisha. Neno hili safisha hapa kwenye tumesoma Yohana wa kwanza 1:7 limetumika kwa ajili ya kazi ya Kristo, kwa ajili ya kazi ya Kristo ya kusafisha au kutakasa kutoka dhambini. So ni kutoka katika dhambi. So kazi ya Yesu kusafisha, anasafisha watu kutoka katika dhambi. So neno safisha hapa tumeona kwamba limetumika kwa ajili ya kazi ya Kristo ya kusafisha au kutakasa kutoka dhambini. Kutoka dhambini. Kutoka dhambini. Kumbuka maneno ya Yesu katika Mathayo 26:28. Matthew 26:28. Damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kumbuka hayo maneno. Kumbuka hayo maneno, damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. Na ndio tunaona Yesu damu yake inafanya nini? Inatakasa, ambako ni kufanya nini? Inasafisha kutoka wapi? Kutoka katika dhambi. So tunaona damu ya Yesu Kristo ilitumika kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Damu ya Yesu imetumika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kuondoa dhambi. Hebu tuchunguze zaidi jinsi ondoleo la dhambi lilielezewa katika nyaraka za mitume. Tuchunguze zaidi jinsi ondoleo la dhambi lilielezewa katika nyaraka za mitume. Tuchunguze zaidi jinsi ondoleo la dhambi lilielezewa katika nyaraka za mitume. Wakorintho wa kwanza 6:11.
Mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini
Wakisema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, maanake ruti kusoma vipengele vya nyuma uone mlikuwa watu wa namna hii watu gani. Ametaja mambo hayo huko nyuma. Lakini
nasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa,
mlioshwa.
lakini mlitakaswa,
Tunaona kuna neno kuoshwa, kuna neno kutakasa.
lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Hiyo ni 1 Corinthians chapter 6 verse 11, 6 verse 11. So anasema lakini mlioshwa. So kuna neno oshwa. Kuna neno oshwa. Andika kuna neno oshwa. Anasema lakini mlioshwa. Neno oshwa limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani. Neno oshwa limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani luo. Luo ya kawaida, luo, L-U-O. L-U-O. Sasa banja luo naambia. Yaani kwenye Kiyunani Kigiriki neno oshwa ni neno luo. Kumbe luo, luo ni oshwa. Oshwa. Kumbe watu ni wazuri. Maana oshwa si ni nzuri. Ona, acha tuone maana yake. Ambalo linamaanisha kufungua. Neno oshwa ni neno luo, linamaanisha kufungua ama to loose or to loose. To loose. Ama or untie, andika U-N-T-I-E. Sio utalisomaje, linasomekaje? U-N-T-I-E. Anti, hiyo anti. Ya hilo. U-N-T-I-E. So ni to lose or yeah.
So neno hili oshwa, neno tunaona anasema lakini mlioshwa. So neno oshwa ni neno la Kiyunani luo, L-U-O, luo kabisa. Angesi wanaandikanga hivyo. Yeah. Watu wa kutoka huko kwa maji huko. Ni linamaanisha kufungua. Kumbe jamaa wana jina lao linamaanisha kufungua bwana. Okay. Tafakari ya baba. Alitokeza kuwa muamini ameoshwa. So Yesu alisema kwa Paulo anasema kwamba muamini alifanya nini? Ameoshwa. Kwenye Wakorintho wa kwanza 6:11, muamini ameoshwa. Alafu akasema ametakaswa. Muamini ameoshwa, ametakaswa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na kwa Roho ya Mungu. Muamini ameoshwa, ametakaswa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na kwa Roho ya Mungu. Hapo ndio muamini, hapo muamini anakaa pale. Muamini amefanya nini? Ameoshwa, ametakaswa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na kwa Roho ya Mungu. So manake kazi hii imefanywa na Roho ya Mungu inayokaa ndani yako. Roho, kazi ya Roho, amekuosha, amekutakasa na amekuhesabia haki katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu ni kazi timilifu ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake siku ya tatu. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake siku ya tatu. Hapa anazungumzia huko kuoshwa na kutakaswa kama kazi ya Roho. Anazungumzia kuoshwa na kutakaswa kama kazi ya Roho. So kule kuoshwa na kutakaswa ni kazi ya Roho. Na tulisema damu ya Yesu inamaanisha pia Roho. Kama inamaanisha pia Roho, maanake kazi ya damu ya Yesu ni kuosha na kutakasa. So hapa ametumia kama Roho, hajasema neno damu ya Yesu, ametumia kazi ya Roho. So anazungumzia huko kuoshwa na kutakaswa kama ni kazi ya Roho. So mtu anaoshwaje? Mtu anaoshwa kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Mtu anatakaswaje? Mtu anatakaswa kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Si kwamba Roho anachukua pesheni na maji anaanza kukusukua kama vile mtu anasukuliwa. Hapana. Yeye kukaa ndani yako ni yeye kukuosha na kukutakasa. So mistari inayoendelea inaelezea jinsi hii ilivyo. Yaani inaelezea kwa tuone kabisa kiundani kabisa. Ukisoma 1 Corinthians chapter 6 tusome 17 up to 20. Inasema hivi. Yaani mistari inayofuata penye tumesoma, mistari inayofuata penye tumesoma, maana tumesoma 1 Corinthians chapter 6 verse 11. So wacha tusome 17 mpaka 20. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tunaona inaelezea kila ambacho amesema verse 16. Lakini nyinyi mlioshwa, mlifanya nini? Mlitakaswa na kuhesabiwa roho katika roho na kuhesabiwa haki katika roho, katika Roho Mtakatifu ama katika roho. So tumesema kwamba kuoshwa kule ama kutakaswa kule ni kukaliwa na nini? Na Roho. Ndio sababu anaendelea na verse 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana. Manake mumeungwa na Bwana, nyinyi ni roho moja na nani? Muamini roho moja na Bwana. Anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikumbukeni, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Na pia ni maelezo anajaribu kueleza kile ambacho huwa kinafanyika. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? So ni hakikisha kwamba inapokuja kwa mwamini, mwamini amekaliwa na nini? Na Roho. Maana mlinunuliwa kwa thamani. So mwamini amenunuliwa kwa nini? Kwa thamani. Kilichotolewa. So tunaweza tukasema kazi ya Yesu ni kazi ya thamani. Haleluya. Kazi ya Yesu ni thamani. Kazi ya Yesu si chache, si kitu hivi hivi, ni thamani. Unajua kuna watu bwana wananishangaa sana by the way. Nilisoma fundisho lingine silikumbuki, mhubiri mwingine amesema hivi, hati wokovu Yesu alikaramika.
Maanake usifikirie wokovu ni kitu rahisi rahisi. Wokovu ni karama. Sasa mimi nikaanza kukula ndani. Kwenye Agano la Kale wokovu ilikuwa si kitu rahisi, na hata kupatikana ilikuwa ni ngumu. Walitafuta lakini hawapati. Lakini Yesu akaona licha kuwa yani kwenye Agano la Kale hao watu wanang'ang'ana, wanamtafuta, wanatafuta wasamehewe na nini na nini, na wanatumia kuchinja na nini na nini ambao hawapati msaada. So Yesu akaja akafanya kilichokuwa kingumu kiwe rahisi. Kilichokuwa kipatikani sasa kifanye nini? Kipatikane kwa njia ya urahisi. Mimi nakuuliza ndugu mangu, kuamini ni kazi ngumu? Kuamini tu kile Yesu alifanya. Paulo anasema kwenye 1 Corinthians chapter 15 from there, anasema Yesu alikufa. Si mtu atuangalilie pale. Paulo amesema yani vitu rahisi. Kwa nini tunafanya injili, wahubiri mnafanya injili inakuwa nzito kwa wanadamu hivi? Mpaka mtu anashangaa kuanzia moja.
Kwanza verse 1 anasema, basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri.
So tuone injili ni nini? Injili niliyofanya nini? Niliyowahubiri. Tuone anataja injili kama nini hiyo yenye wewe unaniambia ni ngumu sana.
Anasema ambayo ndio mlioipokea na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa,
Hiyo injili ndio inaokoa.
ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Aliwahubiria maneno gani?
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
So injili inahusu mauti ya nani?
Kristo,
Ya Kristo. Alikufa kwa ajili yetu.
kama yanenavyo maandiko,
Maandiko ni wapi? Kutoka Mwanzo mpaka Malakai. So Malakai imenena kuhusu nini? Mateso ya Kristo.
na ya kuwa alizikwa,
So injili inahusu matukio hayo, mateso. Ngoja kwanza. Anasema Mwanzo anasema verse 4, na ya kuwa ngoja kwanza.
verse 4,
Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa. So Kristo kufa maana yake anazungumzia mateso ya Kristo. Haleluya. Kristo alikufa. So injili inahusu nini? Mauti ya nani? So ukihubiri injili ambayo hautaji mauti ya Kristo, Bwana, enda ukae chini tu ufundishwe injili. Wewe chenye unafunza mimi sijui unafundisha nini. Injili inahusu mauti ya Kristo, kwamba alikufa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi zetu. So wenye dhambi wanaambiwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Na kama inenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa. So unasema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, akazikwa. Hakubaki tu msalabani, alizikwa.
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
Alipozikwa, si kwamba alikaa kwenye kaburini miaka yote, bali siku ya tatu alifufuka.
kama yanenavyo maandiko.
So maandiko imenena matukio mangapi? Matatu. Kristo alikufa, alizikwa, na siku ya tatu alifufuka. Hiyo ni nyepe. So wewe unafaa uamini nini? Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, akazikwa kwa ajili yangu, maana alizikwa pata kwa ajili ya dhambi zetu, si kweli? Akafufuka ili tupate nini? Haki. Alifufuka kwa ajili yetu tupate kuhesabiwa haki, kuitwa wana, ajitwalia familia. So kuamini haya matukio matatu, shida iko wapi?
Shida watu wana complicate. Wanakwambia kuamini si issue. Yaani kupokea wokovu si issue, kudumisha wokovu ndio kazi. Ama kutunza.
Haya, huwezi kutunza wokovu ambao hukukaramikia na hukujua ulitoka wapi, si ni kweli? Kitu ambacho wewe hata hujui mwanzilishi vile alivyofikiria kwako wewe. Wewe ukakaa tu ukaamuka ukasikia kwamba hiki huyu mtu akaamua kukufanyia hivi. Wewe unaanza kutunza kitu chenye wewe si ulikaramikia wewe. Yeye ndiye alikaramika ili wewe usikaramike. Injili na karamakani. Yaani wokovu na karamakani. Wokovu ni instantly. Wakati umeamini injili hapo hapo umeokoka, umesaliwa upya. Wewe ni kiumbe kipya, ya kale yameisha. Hauna kumbukumbu za mambo yaliyopita.
Ungeniambia kuna karama ni ukuaji, si ni kweli? Inapofika suala la kukua, unahitaji kutoa maisha yako, kujikabidhi, kutafuta muda, kucreate muda ili upate kujifunza neno la kweli. Hayo uliyoyapokea sasa yaanza kuelezewa kinagaubaga kwenye maisha yako, yawekwe wazi. Hiyo ndio kuna kukaramika, lazima ujitoe. Haleluya. Kuna mahali ambapo maybe maandiko yanasema watahubiriwaje wasipotumwa? Kuna mtu anatumwa, karama iko ya kutumwa huyu mtu akuja kuwaelimisha. Haleluya. Unaweza kuwa unataka mtu atoke Tanzania kuja kutufundisha hizi habari tunazojifundisha. Si kwamba hatusijui, lakini anapokuja unasikiza maneno kwenye kinywa chake yanakutia nguvu. Haleluya. Ni karama. Hapo unataka mwenyewe ajipandishe. So unajua unafaa tufike mahali tukaramike. Hao watu tuwaite wakuje, tunawaita wenzetu wanakuja, tunafanya seminars, wanakuja kuhubiri Injili, wanakuja kututia moyo, wanakuja kutuimarisha katika habari njema. So injili si injili, wokovu ni mwepesi, lakini karama inatokea wakati ambapo sasa ni kuanza kujifunza hicho ulichokipokea. Maana ukiweka uvivu utabaki kuwa mtoto mchanga. Na unahitaji kukomaa, kukua, uzae matunda 30, 60, 90 na kuendelea, 100 na kuendelea. Sasa watu wanasema wokovu ni mgumu sana. Inasababisha watu mpaka mtu anakaa chini anasema kama huo ndio wokovu, acha nikae kae nikule raha. So anasema 1 Corinthians chapter 6 verse 20 kwamba maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. So anaelezea kukaliwa na Roho kama muungano wa muamini na Bwana. Anaelezea kukaliwa na Roho kama muungano wa muamini na Bwana. Yaani wewe kukaliwa na Roho ndani yako, Paulo anaelezea kama muungano wa muamini na Bwana. Mumeungana, mumekuwa roho moja. Kwa hiyo kuoshwa kwa Roho wa Mungu ni kwa kukaliwa na Roho. Nafikiri nimetangulia kusema hivyo. Narudia. Paulo anaelezea kwenye tumesoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 11. Kuanzia 11. Tulianzia
Moja.
11, alafu tumesoma 17 kuendelea.
17.
So tulisoma 11. So ukiendelea na mistari inayofuata anaelezea vile ambavyo mtu alioshwa, mtu alitakaswa na kuhesabiwa haki. So akasema, anaelezewa kukaliwa na Roho kama muunganiko wa Bwana nini muamini na mwanadamu. Anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Manake anaelezea kukaliwa na Roho. Kukaliwa na Roho ndio muunganiko wa muamini na Bwana. Kwa hiyo kuoshwa, maana anasema mlioshwa. So kwa hiyo kuoshwa ama kwa hivyo kuoshwa kwa Roho wa Mungu ni kukaliwa na Roho ya Mungu ndani yako. So mtu anakuambia watu wanaoshwaje? Unamwambia ni kukaliwa na Roho ya Mungu ndani yako. Tuna kuoshwa kwingine kando na hiyo. Utakuwa unatafuta kama unasema watu wajitakase ndio waoshwe, wewe unahubiri injili nyingine. Fungu hili linafundisha kuwa mwamini ni hekalu au makao ya Roho. Fungu hili linafundisha kuwa mwamini ni hekalu au makao ya Roho. Ameungwa na kuwa roho moja na Bwana. Huo ndio utakaso wake. Fungu hili lenye tumesoma wa 1 Corinthians chapter 6:11 inafundisha kuwa mwamini ni hekalu au makao ya Roho. Yaani kuendelea mbele, mpaka kuendelea mbele maelezo ambayo ameelezea. Anafundisha kwamba mwamini ni hekalu ama makao ya Roho, ameungwa na kuwa roho moja na Bwana. Na huo ndio unaitwa utakaso wake. Huo ndio utakaso wa mwamini. Mwamini anatakaswaje? Kwa kukaliwa na nini? Na Roho. Kwa kuungana pamoja na Bwana na kuwa roho moja naye. Tito 3:4-6.
Tito 3:4-6 mpaka 6, 4 mpaka 6. Kitabu cha Tito, Titus.
Na mstari wa 4 anasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa,
Unaona, owe, kwa kuoshwa.
kwa kuzaliwa kwa pili
So kule kuoshwa manake sasa hapa anazungumzia kuoshwa kama kusaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na so hiyo ni kazi ya nani?
ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, Roho
Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Number 6, alituma wingi.
ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Mwokozi. So kuna neno anasema anasema kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake kwa kuoshwa. Kuna neno kuoshwa, andika hilo neno. Kuna neno kuoshwa. Kuna si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake kwa kuoshwa. Nataka tuangalie neno kuoshwa lenye limetumika kwenye kitabu cha Tito. Neno kuoshwa limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani ama Kigiriki, lutron. Lutron linaongelea utakaso. Lutron ni L O. Lutron ni L O U T R O N. L O U. Na unaona neno hili limetokana na neno, tuliona neno luo. Utakaso ni takasa. Neno luo lilikuwa ni neno gani? Simnisaidie. Kuoshwa, oshwa, very good. Oshwa ndio neno luo. Oshwa, oshwa ni neno luo. Na hapa ni ku. Sasi o, ameongeza kuoshwa. Anasema bali kwa rehema yake kwa kuoshwa. So kwa kuoshwa ni luo trio, luo tron, Yaani kama hilo luo. Ya kwanza ni oshwa luo, alafu hapa ni kuoshwa. So ni lutron ambalo ni L U O T R O N. Linamaanisha utakaso. Neno hili linamaanisha utakaso. Alafu amesema kusaliwa kwa pili. Andika kusaliwa, neno kusaliwa kwa pili. Kuna hili neno kusaliwa kwa pili. Leo mkono itachoka, andika haraka haraka. Muda wetu leo umetuacha kidogo. Andika kusaliwa kwa pili. Maana amesema bali kwa rehema yake kwa kuoshwa kwa kusaliwa kwa pili. Neno kusaliwa kwa pili limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani ni B, B not for boy. Ni ile B ambayo imesimama, ni B A L I C E N E S I A. Narudia, B A L I C E N E N E, yani N E, alafu S I A. B A L I C E N E S I A. Palikinesia, kitu kama hicho. Linamaanisha kuanza upya ama upya. Neno kusaliwa kwa pili. Neno kusaliwa kwa pili, neno palikinesia likimaanisha kuanza upya ama upya. So ukisikia Biblia inasema kusaliwa kwa pili, maana anazungumzia upya ama kuanza upya. So muamini kama amesaliwa, yani kwenye ile hapa amesema mlisaliwe, kusaliwa kwa pili, maanake muamini amesaliwa mara ya pili, Amesaliwa kwa kusaliwa kwa pili. So kama umesaliwa kwa pili ama umesaliwa mara ya pili, maanake ulianzaje? Ulianza upya. Ama unaweza sema ni upya. So hauna nini kumbukumbu za wapi? Ndio sababu Paulo anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale amefanya nini? So upya wake umeanzia pale. So kusaliwa kwa pili ni upya ama kuanza upya, ya kale yamepita. So yote yapo katika kuongelea dhana moja. So neno hili, maneno haya ambayo tunayataja hapa yanaongelea dhana moja.
Hii inaweza kuonekana kutoka kwa unabii wa Ezekieli katika Agano la Kale. Mambo ya kuoshwa huku na kutakaswa, tunaweza ama kukaliwa kwa roho, tunaweza tukaiona katika Ezekieli, kwenye unabii wa Ezekieli kwenye Agano la Kale. Tutasoma mambo hayo tuone vile ambavyo Ezekieli aliyatabiri. Kumbuka kuwa waandishi wote wa Agano Jipya kwenye nyaraka wanafundisha na kutolea maelezo yao kutokea Musa na manabii. Nafikiri hiyo tumerudia muda mrefu. Waandishi wote wa Agano Jipya, waandishi wote wa Agano Jipya, Paulo, Petro, Yohana, Petero na wengine akina Yakobo, walifundisha na kutolea maelezo yao kutokea Musa na manabii. Musa na manabii. Ezekiel 36:26 mpaka 27. Kitabu cha Ezekieli 36 tusome kuanzia 26 mpaka 27.
Anasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu
Umesikia? Nitatia roho yangu ndani yenu.
na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu yangu na kuzitenda.
Mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. So matumizi ya neno anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika. Nanyi mtazishika. 25 inasemaje?
5 anasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi,
Very good. Nilikuwa nataka hapo.
nanyi
So ukiandika unaweza andika kuanzia 25 ndio inaeleza vizuri.
mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote.
Unaona sasa huo ni unabii. Unaona anasema, acha mimi nisome hapa. Anasema hivi. Anasema nami nitawanyunyizia maji safi. Umesikia? Last Sunday tumezungumza kuhusu kunyunyiza damu ya Yesu. Inaposema kunyunyiza tulisema ina maana gani? Sasa unasikia neno nyunyiza liko hapa. Nami anasema maji safi. Kwanza anasema maji, so ametumia neno maji. Alafu anasema nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni. So unaona kuna neno kuwatakaseni ama nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyako vyenu vyote. Tuone kuna neno maji, matumizi, tuone maneno ya maji, maji ya Nabii Ezekieli katika unabii ilikuwa katika kuongelea nini? Ilikuwa katika kuongelea roho katika uzao mpya, yani wokovu. Neno maji katika unabii wa Ezekieli, neno maji katika unabii wa Ezekieli alikuwa katika kuongelea kasi ya roho katika uzao mpya, yani wokovu, kusaliwa mara ya pili. Ila andika vizuri, nataka uliandika vizuri kwamba neno yani matumizi ya neno maji kwenye ya unabii ya nabii Ezekieli, matumizi ya neno maji ya nabii Ezekieli katika unabii ilikuwa katika kuongelea kasi ya roho katika uzao mpya, yani wokovu, kusaliwa mara ya pili. Huo ndio wokovu, kusaliwa mara ya pili. Neno maji ya nabii, matumizi ya neno maji ya nabii Ezekieli katika unabii ilikuwa katika kuongelea kasi ya roho katika uzao mpya, yani wokovu, kusaliwa mara ya pili. Ndio unasikia Yesu ana mambo haya. Yesu ameambia Nikodemo kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa roho.
Roho.
So neno maji liko pale kuongelea nini? Roho. So nimesema matumizi ya neno maji ya nabii Ezekieli katika unabii ilikuwa katika kuongelea kasi ya roho. Kasi ya roho katika uzao mpya, yani wokovu.
In bracket unaweza andika kusaliwa mara ya pili. Kusaliwa mara ya pili. Ilikuwa kuongelea kasi ya Roho katika uzao mpya, yani wokovu. In bracket kusaliwa mara ya pili. So wokovu ni kusaliwa mara ya pili. So neno maji si maji literally. Neno maji ni lugha ya picha kuongelea kwa habari ya nini? Ya Roho ama kasi ya Roho. Kwa hivyo maji yanayotumiwa kwa utakaso ni mfano sawa na damu ya Yesu. Kwa hivyo maji, maana amesema, nataka kuninukuu vizuri, nami nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni. Unaona anaongeza nitawatakaseni. So maji yanayotumiwa kwa utakaso ni mfano sawa na damu ya Yesu. Yaani kama vile ambavyo ametumia maji hapa ni sawa na vile ambavyo unaweza ukatumia nini? Damu ya nani? Ya Yesu. Yaani kwa hivyo maji yanayotumiwa kwa utakaso ni mfano sawa na damu ya Yesu inayotakasa. Damu ya Yesu inayotakasa. So ni lugha za picha. Maji pale ni lugha za picha ambayo inaongelea roho ya Kristo. So maji ambayo Ezekieli ametumia na neno damu ya Yesu ambayo Yesu mwenyewe pia ametumia ni lugha za picha ambayo inaongelea roho ya Kristo inayokaa ndani ya mwamini. Narudia, kwa hivyo maji yanayotumiwa kwa utakaso ni mfano sawa na damu ya Yesu inayotakasa. So neno maji pale na pia neno ambalo ni sawa, yani neno maji ambalo ni sawa na damu ya Yesu. So neno damu ya Yesu pia ni lugha ya picha ama ni lugha za picha. Neno maji, neno damu ya Yesu ni lugha za picha ambayo inaongelea roho ya Kristo inayokaa ndani ya mwamini. Roho ya Kristo inayokaa ndani ya mwamini. So neno maji pale Ezekieli ametumia ni sawa na damu ya nani? Ya Yesu. So ni lugha za picha kuongelea roho ya Kristo inayokaa wapi? Ndani ya mwamini. Kumbuka kwamba neno maji lilitumiwa sana na Yesu mara kadhaa katika vitabu vya Injili. Neno maji lilitumika mara kadhaa. Neno maji lilitumika mara kadhaa. Neno maji lilitumiwa sana na Yesu mara kadhaa katika vitabu vya Injili. Hebu tuangalie namna gani alifundisha kwa kutumia neno hili ambalo lina msingi wa kihistoria kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, Musa na manabii. Musa ametumia lugha ya maji, manabii wametumia lugha ya maji. John chapter 7 37 to 39. John chapter 7 37 to 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi kama vile maandiko yanavyonena. Ukisikia maandiko unajua ni agano, maandiko ya Agano la Kale. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. So naona ametumia mito ya maji. So kuna neno maji. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale wamwaminio watapokea baadaye. So Yesu alikuwa na confirm kwa habari za neno maji, anafundisha kwa habari ya maji akihusisha na Roho Mtakatifu ama Roho. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. So anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kuna neno ndani yake. Kuna neno ndani yake. Hapo unaweza andika hilo. Amesema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kuna neno ndani yake.
Neno ndani yake kwa muktadha inamwongelea Bwana Yesu. So kongole sana ndugu Matthew alifundisha jambo hili na nafikiri nimeliconfirm leo. Nimelizungumza kwa leo maana alipofundisha, ukisoma tu kwa haraka unaweza fikiria mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani ya walioamini. Lakini hapo ukisoma kwenye muktadha ilikuwa inamaanisha mito ya maji itatoka ndani ya Kristo. Haleluya. So hicho kitu alifundisha kilikuwa kiko sawa. So ndani yake kwa muktadha anamuongelea Bwana Yesu na sio wale ambao alisema wanapaswa kuja kwake kunywa ikiwa wana kiu. So mito ya maji itatoka ndani yake, si kwa wale ambao alikuwa anawaambia kwamba njooni kwangu mnywe mkiwa na kiu, bali mito ya maji ilikuwa itatoka ni ndani ya Bwana, ndani ya Bwana Yesu Kristo. Tunaliona hili vyema baadaye, so tutaona tuone baadaye huku mbele. So neno ndani, kuna neno ndani, so amesema ndani yake. So neno ndani, in King James ni neno belly. Kwenye King James neno ndani ni neno belly. King James version ya Biblia kwa Kizungu ni neno belly, ndani ni belly. KJV version lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani koilia. Koilia ni neno, tunazungumza neno ndani. Amesema ndani yake. Nataka tuone zaidi kabisa kweli ilikuwa inazungumza ndani ya nani? Ya wale ambao walikuwa watakuja kwake ama ndani yake kama Yesu Kristo ama Bwana. So neno ndani ni neno belly kwa KJV, KJV version ya Biblia limetokana na neno la Kiyunani K O I L I A, K O I L I A, koilia, koilia, K O I L I A, K O I L I A, ambalo linamaanisha tumbo, linamaanisha tumbo, womb, womb, W O M P, womb, au mtu wa ndani kabisa, innermost being. Neno koinolia, koilia, neno koilia ambalo neno hili linamaanisha tumbo, ndio hili neno ndani ama belly. Neno tumbo linamaanisha tumbo ama in English ni womb, au mtu wa ndani kabisa, mtu wa ndani kabisa. Kwa Kizungu ni innermost being. Being, being ni B E I N G. Innermost being. B E I N G, being. Inamaanisha pia mahali ambapo kitu huanza au kusaliwa. Inamaanisha pia mahali ambapo kitu huanza au kusaliwa. Womb, tumbo. So ndani, neno ndani ni belly. So neno hilo hilo lilitumiwa na Nikodemo katika Yohana 3:4. Neno hilo pia limetumika na Nikodemo katika John chapter 3 verse 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kusaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni? Ndio hilo neno tumboni, belly, mwa mamaye mara ya pili akasaliwa. So neno tumboni ni ndio neno belly, ndio neno ndani, ndani, ndani yake, ndani. So ndio neno ndani. Mtu wa ndani kabisa, innermost being. So ndio hilo neno, ndio hilo neno limetumiwa pia na Nikodemo hapo. So neno tumbo, anasema tumbo. John 3:4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? So kuna neno tumboni, tumboni ndio hilo neno tumbo. Tumbo hapa kwenye tumesoma John chapter 3 verse 4. Neno tumbo hapa limetafsiriwa kutoka kwa neno lile lile la Kiyunani koilia. Koilia ni K O I, hilo hilo tu hilo limeandika K O I L I A, ndio hilo neno koilia. So kuna neno Mito ya maji itatiririka. Nataka mtu akiona hilo neno mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. So na neno nataka neno tiririka. Nataka neno tiririka. Nataka neno tiririka, mwenye atapata nisomee kwa hilo John chapter 7:37 mpaka 39 hapo.
Tiririka ama
Ilikuwa hata siku
tunasema tu itatoka.
itatoka. Itatoka ndio hilo neno. Hebu isoma penye maandiko.
Verse 38 anasema aaminie
Kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka, itatoka.
Yalivyonena.
Ndio hiyo, ndio hilo neno itatoka, manake itafanya nini? Ndio hiyo tiririka, ndio hiyo tiririka, mito ya maji itatoka, manake ndio neno tiririka, tiririka. Neno hili limetokana hili neno la Kiyunani RHEO. RHEO. Neno itatoka ama tiririka ni neno RHEO. Kwa hilo limenishinda kusoma bwana.
Leo.
Reo linamaanisha kumwaka. Linamaanisha kumwaka ama pouring. Pouring kwa kukusudia au kutoa kitu kwa kukusudia. Neno hili tiririka ama inatoka, manake ni neno hiyo ambalo linamaanisha kumwaka, in bracket pouring, kwa kukusudia. Kumwaka kwa kukusudia au kutoa kitu kwa kukusudia. Kwa hivyo haikumaanisha mtiririko halisi wa kawaida kama mto. Haikumaanisha mtiririko halisi wa kawaida kama mto. Alikuwa anazungumzia kitu kingine tofauti, kitu cha rohoni. So Yesu aliposema mito ya maji itatiririka ndani ya wanaoamini, ndani yake yeye mwenyewe Yesu Kristo, hakumaanisha kwamba haikuwa anazungumzia kitu literally. Alikuwa anazungumzia kitu tofauti na kile ambacho kimetokana, kitu ambacho ungekuwa unafahamu kwa mawazo ya kawaida. Haleluya. Yeah, so hakuwa anamaanisha kutiririka kwa kawaida. Hakumaanisha mtiririko halisi wa kawaida kama mto. Kwa hivyo neno mito, kuna neno mito. Mito, kuna neno mito ya maji. So kuna neno mito. Mito katika muktadha huu litamaanisha wingi. Linamaanisha wingi. Mito linamaanisha, kwenye muktadha linamaanisha wingi, yaani ni kile kitakuwa katika zaidi ya mahali pamoja au katika zaidi ya mmoja. Kwa hivyo neno mito katika muktadha huu litamaanisha wingi, yani ni kile kitakuwa katika zaidi ya mahali pamoja au katika zaidi ya mmoja. So hakita remain kuwa mahali pamoja, kitakaa tu mahali kwa mtu mmoja. Maana neno mito katika muktadha huu litamaanisha wingi, yani ni kile kitakuwa katika zaidi ya mahali pamoja au katika zaidi ya mmoja. Ni kile kitakuwa katika zaidi ya mahali pamoja au katika zaidi ya mmoja. Nirudie. Ni kile kitakuwa katika zaidi ya mahali pamoja au katika zaidi ya mmoja. Sasa basi, swali muhimu la kujibu hapa litakuwa je, Yesu alikuwa akimaanisha ndani au tumbo la nani hapa? Swali muhimu la kujibu hapa litakuwa je, Yesu alikuwa akimaanisha ndani au tumbo la nani hapa? Yaani ndani ya nani ama ni tumbo la nani? Hii itatiririka kutoka kwa ndani ya nani? Inatiririka kutoka tumbo La nani? Haleluya. Ni swali la kujibu. Ili kuelewa kile kinazungumzwa hapa, wakati wote muhimu kusoma maandiko kwa muktadha, yani aya za mbele na aya za nyuma, au sura yote na wakati mwingine kitabu kizima. Muktadha unaelezea hili kwa maneno wazi. Ili kuelewa kinachozungumzwa hapa, wakati wote ni muhimu kusoma maandiko kwa muktadha. Muktadha maana yake ni nini? Aya za mbele na aya za nyuma, au sura yote na wakati mwingine kitabu kizima. Muktadha unaelezea hili kwa maneno wazi. So tutasoma John chapter 7 38 to 39. John chapter 7 8 then 38 to 39. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho. So anaposema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, alikuwa anamaanisha ni habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Si ni kweli? Maana hajalinganisha na wale wanapokea. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Alafu Yohana anasema neno hilo alilisema katika, ilikuwa ni kwa habari ya Roho. So alipokuwa anasema alikuwa anazungumzia kwa habari ya nini? Ya Roho ambaye alikuwa hajatolewa bado. Angalia kauli hii, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Maana anasema Yesu alikuwa hajafanya nini? Hajatukuzwa, maana alikuwa hajafufuka. Alikuwa hajafufuka. Kuna neno anasema Roho alikuwa hajaja. Amesema Roho alikuwa hajaja. Angalia kwamba neno hajaja. Tuangalie neno hajaja, given. Kwa Kisungu ni given, eh? Neno given. Neno hajaja ni neno given kwa Kisungu. Katika tafsiri ya toleo la KJV ni given. Neno hajaja ni neno given. Sasa ona, ukiangalia Kiswahili inasema Roho alikuwa hajaja. King James Version inasema given. Sasa ona hajaja na kuna given. So ukiangalia hajaja, given, unaweza ona kama ni vitu vingapi?
Mbili tofauti.
Ona, hajakuja, hajatolewa ama hajapatianwa. Given ni hajapeanwa. Sasa unaweza fikiria ni vitu viwili tofauti, lakini nafikiri ni neno moja hapa ukilisoma kwa makini. Limeandikwa, yani neno hili given limeandikwa na maandishi yaliyolazwa. Neno hajaja ambayo King James ametumia neno given limeandikwa kwa maneno yaliyolazwa. Kama unaandika andika hivyo. Neno hajaja in King James ni given, Given, given. Katika tafsiri toleo la KJV, yani kwenye KJV, kwenye King James Version ya Biblia, King James Version ya Biblia, neno hili limeandikwa kwa maandishi yaliyolazwa. Yaliyolazwa manake italicized. Neno italicized, hebu nikuspelie hili neno, maana mara mingi tutakuwa tukilitaja italicized, italis, acha ulispell utalisoma ni E T, T ile ya kati ya msalaba, not E, I, sorry. Yani I, not E, I ya dot juu, I, alafu T, alafu A, L, I, C, I Z E T for dog. I T A L I C I Z E T. Naweza lisemaje? Tunaweza kulisoma? I, umeandika kweli? I ni I ya dot. Kijiti na dot. I.